Kwanza ni ukaguzi wa mifumo ya usalama na afya katika ofisi za wizara zote zilizopo katika mji wa serikali Mtumba na maeneo mengine ikiwemo miradi ya ujenzi wa ofisi za wizara unaoendelea. Lakini pia kutakuwa na zoezi hilo litaenda sambamba na uchunguzi wa afya za watumishi katika ofisi hizo pamoja na kuwapatia mafunzo ya usalama na afya mahali pa kazi. Lakini shughuli ya pili itakuwa ni mafunzo ya usalama na afya kwa wajasiriamali wadogo katika sekta mbalimbali, wakiwemo wachimbaji wadogo, wazalishaji wa mazao ya misitu, wenye viwanda vidogo vidogo chini ya SIDO, watu wenye ulemavu pamoja na wanafunzi wa vyuo vya ufundi stadi na elimu ya juu. Kupitia zoezi hilo tumefanikiwa kuwafikia washiriki 3,000 na tunatarajia kwamba idadi hiyo itaendelea kuongezeka, kwani kampeni hii itaendelea hata baada ya siku ya kilele. Maonesho, shughuli ya tatu itakuwa ni maonyesho ya usalama na afya mahali pa kazi ambayo yatawakutanisha wamiliki, wasimamizi wa sehemu za kazi, wafanyakazi na wadau wengine wa masuala ya usalama na afya mahali pa kazi ili kutoa elimu kwa umma na kubadilishana uzoefu miongoni mwao juu ya masuala husika. Maeneo hayo yatafanyika, maonyesho hayo yatafanyika katika viwanja vya ukumbi wa Jakaya Kikwete hapa jijini Dodoma, na maonyesho yameanza kufanyika kuanzia tarehe 22 kama nilivyosema, yataendelea mpaka siku ya Mei Mosi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa
Tunaonyesha kazi mbalimbali ambazo TBA tunazifanya, kuanzia miradi ya ushauri na ubunifu, miradi ambayo tunaijenga kama wakandarasi, vile vile miradi ambayo tunaitekeleza kwa fedha zetu za ndani kwa maana ya uendelezaji wa miliki ya serikali ambazo iko chini ya idara ya miliki. Vile vile tunafahamu kwamba hii pia ni wiki au tunaelekea kilele cha wiki ya usalama duniani ambapo wenzetu wa OSHA pia wameandaa maonyesho haya. Hivyo tunashiriki pia kuonyesha namna gani sisi TBA tunahakikisha kwamba wafanyakazi wetu katika maeneo mbalimbali kwenye site zetu hapa nchini wanazingatia hali za afya na usalama wao wakati wakiwa kazini. Hivyo tuna vifaa mbalimbali ambavyo tunavionyesha ambavyo wafanyakazi wetu wanavitumia kujikinga au kujiweka katika hali ya usalama wakati wanatekeleza majukumu yao ya kila siku. Wakala wa Majengo Tanzania tulifanya ubunifu wa mji wa serikali ya awamu ya kwanza na awamu ya pili. Lakini katika awamu hii ya pili ambao tumefanya ubunifu, tayari majengo yameshaanza kujengwa na sisi TBA tunasimamia ujenzi wa majengo ya wizara na taasisi 14, ambapo vile vile TBA tunajenga jengo moja kama wakandarasi. Na jengo hilo ni jengo la ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Na mradi huu unaendelea vizuri pamoja na miradi mingine ambayo sisi TBA tunaisimamia. Sawa. Pamoja na miradi hiyo, hapa jijini Dodoma TBA tunatekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa nyumba 3500 katika eneo la Nzuguni B, ambapo tumeanza katika mwaka huu wa fedha tunajenga nyumba 150 na nyumba hizi tunatarajia kwamba zitakamilika kufikia mwezi Septemba. Na nyumba hizi zitakapokamilika zitakuwa ni mwarobaini au zitapunguza adha ya uhaba wa makazi kwa watumishi wa umma katika eneo hili la Dodoma, ambao kwa kiasi kikubwa walihama kutoka Dar es Salaam kuja hapa wakati serikali ilikuwa inahamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kuja hapa.